Tena amunyanyue.
Aya. Kilichotangulia ni kufanyeje?
Kufishwa.
Kufishwa. Sawa eh?
Ndio.
Sasa shida yako ni kufishwa. Shida yako ni kufishwa.
Ndio.
Kabla ya kufishwa tutaingia kwenye kunyanyuliwa. Sawa?
Kabla ya
Kabla kwanza tatizo ni kufishwa.
wewe. Ndio.
Alafu tukitoka kwenye kufisha ndio kuja kwenye kunyanyuliwa.
Ndio. Kunyanyuliwa.
Ehe.
Ndio.
Boni, mimi ni mwanafunzi Kiswahili sikijui, mwalimu wangu Kiswahili ni Idrisi. Sawa eh?
Sawa.
Lakini nimepita hapa inaitwa Majengo. Nikapatana na maboys kidogo akanifunza funza Kiswahili mbili tatu. Qur'an inapozungumzia inazungumza katika kategori tatu. Past tense, present tense na future tense. Kilichofanyika, kitakachofanyika na kinachofanyika.
Sawa.
Safi kabisa. Kinachotangulia ni kufa kwanza, sawa?
Ndio.
Baada ya kufa ndio kuna kunyanyuliwa. Safi?
Sawa.
Asante sana. Nini maana nitaenda Isili na nimeenda Isili na nilienda Isili? Sasa hivi niko Isili au nitaenda Isili?
Uko Isili.
Niko Isili.
Ndio.
Ni kitendo husika.
Aha.
Andiko linasema mimi nitakufisha.
Ndio. Ndio.
Anitolea andiko, mimi nimekufisha.
Mimi hapo sikiza, hebu sikiza ndugu yangu.
Sikiliza, sikiliza, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Sikiza. Mimi hapo sina ni wewe ndio unapinga.
Mimi sipingi.
Kwa sababu kitabu inasema hivi, itakuwaje unaamini alinyanyuliwa na uamini alifishwa?
Safi. Safi kabisa.
Unaona?
Huyu Yesu
Na Mungu anasema chenye kitatangulia nitakufisha, tena chenye kinafuata anasema nitakunyanyua.
sawa kabisa. Safi kabisa.
Lakini wewe unaamini amenyanyuliwa lakini hajafishwa.
Ndio. Aha.
Sio ndio nauliza?
Sasa hii kwanza, kabla hajanyanyuliwa anafaa kuwa amefanyeje?
Amefishwa.
Atoa andika alifishwa.
Tupe hiyo ilikuwa 5 117.
16. 17. Enda tunayo. Usipate tabu. Mwalimu Idris, usipate shida. Sisi wanafunzi tuko tu hapa. Hii Qur'an brother hii itakumeza.
Na inasema mwalimu
Soma.
17, sikuambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu ni Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao, na ulipokamilisha muda wangu, wewe ukawa mchungaji juu yao, na wewe shahidi juu ya kila kitu.
Ndio. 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 Ehe. Ndio. Haya. Angalia. Hii Alfaris toa.
Sikiza.
Ngoja ngoja kidogo nikufanyie wepesi.
Ndio.
Hii Alfaris toa. Hiyo Noble Qur'ani toa. Al-Muhsin Al-Barwan ndio anataka. Alafu hiyo Nasr Hamis toa kwa sababu anaona ziamini, hii itamsaidia kwa Kiswahili. Safiri naye tuonane.
Aya, inasema hivi, sikuwaambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi, na mimi nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao.
Safi kabisa. Asante sana. Kweli kabisa. Ndio. Ndio. Safi kabisa.
Huyo ni wakati uliopita,
Ni wakati uliopita.
na uliponipisha.
Uliponifisha.
Hiyo ni wakati uliopita pia, si unaona?
Ulishapita tayari.
Ukawa wewe ndiwe mwangalizi juu yao.
Shahidi. Ndio.
Sasa si unaona hii anasema alifishwa.
Safi. Sasa Boni, hizi ni aya mbili tofauti.
Unaona
Jambo la kwanza, subiri.
kwa nini?
Hapa tunazungumziwa kitu kitafanyika. Sawa?
Ndio.
Na hapa ni kitu kilichofanyika.
Na hapa kimefanyika. Hapa kilifanyika hapa.
Sasa subiri kwanza. Ndio nikakutumia mfano mdogo kwamba nitaenda Isili. Sijafika huko, sawa? Nitaenda Isili.
Siko sawa Hujafika.
Sijafika.
Niko Isili, nimefika.
Ndio umefika. Ndio.
Nilikuwa Isili, sawa.
Ndio. Ndio.
Sasa hili utakapoenda Isili utakutana Boni, sawa.
Aha.
Ulipokuwa Isili uliongea na Boni, lakini niko Isili naongea na nani?
Unaongea na mimi?
Naongea na wewe.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni Mwenyezi Mungu atakapo uliza wewe Bwana Yesu au Nabii Isa, wewe ndio uliambia watu wakufanye, ni kitu kilifanyika ama kitakuja kufanyika?
Hii ni kitu kimefanyika.
Kimefanyika tayari, imefanyika.
Hii imefanyika hii. Ndio.
Na hili inasema mimi
Nitakufisha
ni kitu kitakachofanyika ama kilifanyika?
ile 3:55 haijafanyika.
Ndiyo, haijafanyika bado.
Mungu anasema haijafanyika ile, lakini hii imefanyika.
Waislamu takbiri, bado haijafanyika. Sasa hii imeshafanyika, safi kabisa.
Unaona?
Mimi nakubaliana nawe Boni.
Ndio.
Hii ni watu walisema kwamba Yesu aliuawa, aliuliwa. Mwenyezi Mungu alikuwa anatoa hii wasiwasi kwamba nyinyi mnayesema kwamba Yesu kauawa, hajafa. Sasa baada ya Yesu kurejea, kwa sababu umeenda na Qurani, wacha mimi nirudi na Qurani, nisomee Qurani sura 43:61.
Inasema mwalimu 43:61.
Ndio.
Baada audhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyia shaka na nifuateni.
Ndio. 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 Ndio.
Hii ndio njia iliyonyooka.
Mpe. Brother, mimi na wewe tunakubaliana kwamba Yesu atarudi.
Ndio.
Sasa baada ya Yesu kurudi ni inakuja kutimia aya Mwenyezi Mungu aliposema kullu nafsi dhaikatul maut, kwamba kila kilicho na uhai lazima kitakufa. Sasa hapa Yesu ameshakufa, kiama kishasimama, miaka takriban elfu ngapi mwalimu Idris? Miaka mingi watu wanasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaanza kumuuliza, wewe Yesu, wewe ndio uliambia watu wakufanye wewe na mama yako kwamba wakufanye wewe ndio Mungu? Ndio Yesu anasema hapana, Mwenyezi Mungu mimi hainijuzu, hainipasi kusema isipokuwa ulioniamrisha mimi. Ulikuwa shahidi yao juu ya uliponifisha mimi, ulikuwa shahidi juu yao. Sawa, hii ni siku ya Kiyama, lakini andiko lilitoa katika 3:55 inasema mimi nitakufisha. Ndio ili tusonge mbele, tusionekane kama tunashindani. Nitolea andiko, mimi Mungu nimekufisha. Tusonge mbele. Kama hakuna sema hakuna.
Tukiwa tu hapo kwa 5:117, hii si wakati ya kiyama.
Ngoja. Kama
Ukisoma hii hata ukianza 15, hii haizungumzii wakati wa kiyama.
inazungumzia katika gani?
Kwa sababu inasema, ukirudi 14 inasema akasema, si unaona?
Twende.
Akasema Isa bin Maryam, ewe Mwenyezi Mungu Mola mlezi wetu, tuteremshie chakula kutoka mbinguni.
Ndio. Hiyo ni habari nyingine.
Si unaona? Ukikuja sikiza, ukikuja 15 inasema Mwenyezi Mungu akasema.
Twende nayo.
Si unaona? Kwa hivyo bado hii ni wakati pia iko uliopita.
Endelea. Ni wakati uliopita.
Mwenyezi Mungu akasema.
Ni kitu kilichofanyika.
Kimefanyika kwa sababu inasema hakika mimi.
Safi kabisa. Sasa ili angalia Boni.
Ukikuja 16 ndio
Boni, ngoja kwanza. Ili sasa mimi na wewe tukubaliane kwamba ni kitu kilifanyika. Nitolea andiko ndani ya Biblia. Kwa ndani ya Biblia au ndani ya Qur'ani. Sasa Yesu kauawa. Sasa hizi habari zinakuwa ni kitu kitakuja kuulizwa pale pale.
ndugu yangu sikiza. Kuuawa kwa Yesu, sisi katika Bible hatuna shaka iko.
Iko.
Alisulubiwa.
Safi.
Nyinyi ndiyo mnayo shaka. Na nimekutolea Qurani hiyo 3:55 inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu hata
Aliposema
aliposema, so ilikuwa nyuma.
haya ni maneno Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad.
Na ukikuja sikiza, hata ukisoma 19:33, hebu nisomee hata hiyo pia.
Hii ya kwanza imekunywa maji, ya pili imekunywa maji, twende ya tatu itakunywa maji.
Zote zimefanyika kwa Qurani. Wewe ndio unapinga.
Twende uelewe.
Nasr Hamisi wachana nayo, naomba Al-Qur'an wachana nayo. Nasr Hamisi kidogo ndio kidogo naona Kiswahili ni chepesi. Hii kingine kimetoka Dar es Salaam katika mji wa gharama anaishi Mwalimu Idris. Twende na Kiswahili ya Mombasa hii.
Inasema mwalimu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndio. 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 Haya.
Aendelea kusema.
Unaona pia hii iko sawa. Yesu anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa, iko na maana iko nyuma, na siku nitakayokufa. So unaona ni nini yenye inafuata, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndio.
Na hii, na ukiangalia hii andiko ndio.
Angalia, Boni. Wacha kutubeba kama watoto wa nasari.
Kwa nini?
Kwa sababu hivi. Amani ipo siku niliyozaliwa.
Ndio imefanyika,
Kitu kilifanyika. Siku nitakayokufa inafata, na siku nitakayofanyeje?
inafuata sasa, ndio nitakayofufuliwa.
Haya, sawa. Yesu kashazaliwa.
Na sasa hii ndio
Pole pole. Amani ipo siku niliyozaliwa. Ni kitu kilifanyika nini?
imepita, ndio
Imepita. Na siku nitakayo
kufa inakuja, ndio
kufa. Atoa andiko Yesu kafa.
nitoe nini? Si nimekutolea hapa kwa Qur'ani. Yesu anasema ndugu yangu,
Toa andiko, kwa nini nisikilize? Hayo umetoa ya tatu. Ya kwanza katika Qur'ani imesema hivi, mimi nitakufisha, kitu kitafanyika. Ya pili, siku ambayo Mwenyezi Mungu atamwambia Nabii Isa kwamba sikuambia lolote isipokuwa uliniamrisha mimi, nilipokufa ulikuwa shahidi juu yao.
sikuwaambia. Angalia, hebu angalia ndugu yangu,
Kwa sababu hii, subiri, Yesu kwenye Qur'ani sura 43:61 yeye atarudi na alama ya kiyama. Atakapokuja atakuja kupigana na Antichrist. Nyinyi mnamjua, na sisi tunasema kama ni Masihi Dajjal. Atakuja kumuua. Atakapomuua ataua pamoja na nguruwe. Na Yesu atakaporudi atakuja aoe, ataishi miaka 40, 19:7 Ufunuo Yohana. 19:7 Ufunuo Yohana.
Inasema mwalimu,
Yesu atarudi aoe, atakuwa na watoto. Baada hapo sasa ndio yeye atakuja akufe. Baada ya kufa sasa miaka, siku ya kiyama ndio sasa maswali yanaanza kuulizwa. Si nyinyi ndio mnafanya kwa Mungu? Soma.
Wayahudi wakamjibu.
Mwalimu, Ufunuo Yohana 19:7. Na tufurahi tukashangilia sana. Ama 21:19 yenye utapata karibu.
19:7 mwalimu.
Ndio.
Wayahudi wakamjibu.
Mwalimu, Ufunuo Yohana 19:7.
Inasema mwalimu, na tufurahi tukachangilie
Tufurahi, tukashangilie,
tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo,
tukampa utukufu wake. Mpe kwanza. Unaposikia mwanakondoo ni nani kwa mujibu wa Biblia?
ni kanisa,
Harusi ya mwanakondoo kwa mujibu wa Biblia ni nani?
harusi ya mwana kondoo.
Hatujasema harusi. Unaposikia neno mwanakondoo kwa mujibu wa Biblia ni nani?
Si sisi, ndio kulingana na maandiko,
Wewe ni kondoo. Harusi ya wanakondoo au harusi ya mwanakondoo
mwana kondoo ni Yesu.
ni Yesu.
Ndio,
Na tunaambiwa hapa harusi ya mwanakondoo, sawa?
ndio
Ampe.
harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari.
Mpe. Unaposikia inakuja, ni kitu kilifanyika ama kitafanyika.
kitu kitafanyika.
Safi kabisa. Nakwambia ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema hakika Nabii Isa ni alama ya kiyama, ndio nakwambia Yesu atarudi.
Hebu tulia, hebu tulia kidogo ndugu yangu. Juu sasa kama mnasema Kiswahili ndio iko na shida.
Toa aya nyingine asija ine.
Mimi naona nyinyi ndio mko na shida kwa sababu mimi naona nyinyi ndio mko na shida kwa sababu hii 17 inasema sikuwaambia lolote ila ulioniamrisha.
Ndio. Safi kabisa.
Hiyo ni wakati imepita ama ni wakati ujao?
Wakati uliopita.
Uliopita, si ndio iko hivyo? Nayo ni muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Safi. Ndiyo kabisa,
Na mimi nilikuwa shahidi juu yao.
safi kabisa, ni wakati uliopita.
Ni wakati uliopita. Si ni sawa?
Sasa Boni, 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 ndio nikakuuliza hivi, mimi nikitoka hapa niende huku nitaulizwa habari zilizofanyika huku?
Nilipokuwa nao, si ni wakati umepita? Kwani we sikiza. Hiyo usipinge, sikiza kwanza nimalize.
Sipingi.
Sikiza nimalize. Wewe unauliza wapi Yesu alifanya nini? Aliuawa. Na hii Yesu anasema na uliponifisha. Hiyo ni wakati ujao ama ni wakati uliopita?
Uliponifisha, wakati uliponifisha ni wakati kitu kilichofanyika.
Ni wakati ujao ama ni wakati uliopita? Sasa si ni hivyo? Yesu hapa si alinini?
Sasa hii andiko ya kwanza, unajua kuna kitu tunazungumza lakini unielewi.
Sasa ulikuwa unapinga nini ndugu yangu?
Andiko ya kwanza imesema ini mtawafika, mimi nitakufisha. Na hii andiko ya pili inasema uliponifisha.
Ndugu yangu sikiza.
Sasa ngoja kwanza, ili tuende kwa hii uliponifisha. Hii ya kwanza utakapo, yani ini utaka, yani pale Mwenyezi Mungu asema mimi nitakufisha, usije ukafanya nikajuma ulimi. Sasa haya ni masala siku ya Kiyama, watu wamesimamisha katika hukumu, wanataka kuhukumiwa. Sasa Yesu ndiye anaulizwa, wewe ndiye uliambia hao watu, kama kweli uliwaambia wewe ndio Mungu, basi wachukue watu wako wapeleke pepo yako, nataka wewe. Ndio Yesu atasema hapana, hata pia mimi nataka pepo yako ya Allah, mimi sikuambia lolote isipokuwa uliniamrisha mimi. Hiyo ni kitu sa watu washamaliza, wameshahukumiwa, wanaambia endeni katika watu wa motoni, endeni motoni katika Boni, na watu wake endeni motoni, alafu Waislamu endeni peponi.
Mimi sina shida na huko. Mimi sina shida na huko ndugu yangu. Sina shida na huko.
Subiri kwanza, kama una shida na huku, mimi kama bado ndio
Kwani wakati wa kiyama umefika? Kiyama bado. Sasa Yesu akisema uliponipisha ni wakati wa kiyama ama ni wakati uliopita?
nikakwambia Qur'an inapozungumza inazungumza katika kategori tatu: kitu kilichofanyika, kitakachofanyika na kinachofanyika wakati husika.
Hebu sikiza ndugu yangu. Ukisoma ile tatu Mwenyezi Mungu anasema na ile siku,
Haya, kwani tumalize ubishi, tumalize ubishi.
hebu sikiza. Na ile siku.
Nitolee andiko kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema nimekufisha.
Kwani hii maneno Yesu anasema hapa si ya Mwenyezi Mungu ama ni ya nani?
Ipi?
Hii 17 Yesu anasema na uliponipisha.
Nilipokufisha ni kitu kilichofanyika.
Si imefanyika, siko hivyo.
Safi. Nitolee andiko, mimi nimekufisha.
Sasa ndugu yangu, Qurani ikisema uliponipisha ni wakati uliopita.
Unaye andiko Yesu kafa ama hauna?
Sasa wewe unangojea wakati mwingine mgani?
Kwani nakuuliza mara ya mwisho, unaye andiko Yesu alikufa?
Unangojea wakati mwingine mgani? Ndio, si hii inasema hii.
Haya, mwalimu, funika Qurani, funika Qurani, mpe Biblia, mpe Biblia, mwongeze ingine ya pili, mpe ya tatu.
Hii inasema. Hii inasema
Nitolee andiko wapi Yesu kafa?
nini?
Unataka kunizungusha?
Wapi Yesu kafanya nini?
Kafa.
Sisi kukufa kwa Yesu hatuna shaka ndugu yangu.
Nitolee andiko wapi Yesu kafa?
Nimekuambia sikiza, we shida yako ilikuwa kwa Qurani, wapi Yesu alikufa?
Sikatai, sikatai, mimi sina shida.
Na Qurani Yesu anasema nilipokufa, nilipofishwa. So ni wakati uliopita.
Nakwambia nitolee andiko kwenye Biblia Yesu kafa.
Yesu alikufa msalabani ndugu yangu.
Toa andiko, toa andiko, mpe maiki, mpe maiki, mpe mwalimu.
Si nyinyi ndio mnapinga? Natoa andiko ya kazi gani? Natoa ya kazi gani na nyinyi ndio mnapinga?
Nisomee Mathayo 5:37. 5:7 Mathayo. Unaona sisi tukisimama hapa tukisema Yesu hajakufa, kwani unaona tunabahatisha? Sungetuambia kwa sababu mnakataa Yesu hakufa, nani kafa? Tukuonyeshe. Soma andiko.
Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio.
Ehe. Ehe. Mpe. Nitolee andiko wapi Yesu kafa, unalo huna?
Ndio.
Ndio, ndio, sio sio.
Hii umetoa ya nini?
Nimetoa kwa sababu hii.
Ha?
Unalo andiko Yesu kafa, ndio au sio?
Yesu alisulubiwa.
Toa andiko.
Nitoe nini?
Toa andiko.
Yesu alifanya nini?
Ah, brother, kwani mimi naongea Kimasai?
Ndugu yangu sikiza.
Naongea Kimasai?
Hapa sikiza, hapa hakuna kushinda tukirudia rudia ndugu yangu.
Nitolee andiko wapi Yesu kafa?
Bible Wapi Yesu kafanya nini?
Kafa.
Sijui.
Hujui.
Sijui.
So kumbe anazungumza kitu hujui.
Sijui.
Kumbe anazungumza kitu hujui.
Sijui. Mimi nimethibitisha na nimekuambia hii Yesu alikufa.
Mpe, mpe, mpe. Wakorintho wa kwanza 15 38 37 38. Sasa kumbe tunazungumza kitu hujui. Na hujui kama hujui. Wa kwanza 14 37 38.
15 14 ngapi? Inasema mwalimu, au je, neno la Mungu litokalo kwenu au kuwafikia nyinyi peke yenu?
Mpe. Au neno la Mungu litokalo kwa nani?
Si kweli?
Likafikia kina nani?
Itafikia nani?
Wewe unalo andiko Yesu kafa msalabani.
Maandiko ni mingi ndugu.
Ndugu yake amekuja kusaidia, mpa maiki.
Maandiko iko mingi.
Mpe huyo, si umesema hakuna? Hujui. Brother, habari yako?
Salama sana.
Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Martin.
Unaitwa Martin.
Martin.
Karibu kwenye mkutano wa Waislamu.
Thank you.
Jisikie uko huru.
Aha.
Brother, hapa tunaelimishana bali hatushindani. Lakini ukikuja kiushindani basi tuko na certificate. Lakini ukikuja kuelimishana pia vile vile tuko na certificate.
Okay.
Na ukikuja kiubishi tunasema mic tunaenda free free. Aha. Naona huyu jamaa aliposema Yesu hajui kama andiko lipo alikufa, naona umeenda kwenye sikio lake haraka haraka ukamwambia hapana, Yesu kafa.
Aha.
Sasa kama sisi Waislamu tuko na shida na hichi kifo cha Yesu, unaweza tusaidia?
Aha, unajua hii ni mada ambayo mlianza nyinyi wawili. So kwa hivyo siingilii hiyo mada.
Sasa swali la kwako.
Swali la kwangu kwanza malizie tuende mada.
Huyu kashasema, subiri kwanza brother. Brother, wewe mtu akisema sijui au sitaki, utamlazimisha? Sitaki, utamlazimisha?
Unajua
Subiri kidogo. Mtu akikwambia sitaki, utamlazimisha?
lasha.
Ama nimeshiba, utamwambia endelee kula?
Lasha.
Sasa yeye amesema hajui.
Aha.
Safi. Which means kashajitoa. Sasa wewe swali lako
Okay, swali ya hoja ni ya kwamba kama Yesu alikufa ama hakufa.
ndio.
Hiyo ndio hoja, si ndio? Kitu ya kwanza amethibitisha kutoka kwa Qur'an ya kwamba Yesu alifa, si ndio? Ama hakuthibitisha?
Kiswahili kimempiga chenga, ameshinda na tapatapa kwenye maandiko.
Hapana, si alisoma Qur'an.
Sasa Qur'ani iweke hapa, sisi ndio wenyewe.
Eh. Eh. Eh.
Unana andiko Yesu kafa kwenye Biblia?
Maandiko ni mengi na ndio maana ukaweza kuambiwa ya kwamba unauliza swali ambalo uko na jibu lake kwa venye utakavyolijibu.
Haya, tusaidie moja. Tusaidie moja.
Ndio maana una mshawishi ya kwamba akupe, kwa maana unajua mahali atakapoenda.
Haya. Unalo swali au unalo andiko?
Swali ama andiko. Mimi maswali ni kibao.
Haya, la kwanza.
Juzi wiki jana kuna mada ambayo ilikuwa inaongelelewa hapa, aidha Yesu ni Mungu ama ni mwana wa Mungu ama ni nani?
Au safi.
Wewe kulingana na wewe unasema ni nani?
Mimi unaniuliza mimi naamini Yesu ni nani? Mpe huyo. 9:17 Yohana 9:17.
Saba Yohana.
Mwalimu, badilisha 11:40 Yohana, soma mzuri hiyo.
Yohana ngapi?
11:40 42, soma hiyo.
11:42.
Hiyo nisijibu haraka haraka, nipatie mwalimu Idris.
Inasema mwalimu, nami najua ya kuwa wewe unisikia siku zote.
Brother, hebu badilisha neno. Pili, Rea. Hebu kuja hivi. Kuja hivi, huyu akuja hapa. Soma.
Nami najua ya kuwa wewe unisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
Ndio. Mpe maiki. Yesu anasema anajua Mungu anamsikiliza siku zote. Si sawa? Tumia maiki vizuri.
Kabisa.
Lakini kwa ajili ya mkutano, na sisi hapa tuko kwenye nini?
Muhadhara.
Ambaye ni nini? Mkutano. Pamalize.
Nataka unieleze huu mkutano ulikuwa mkutano gani?
Mpa malize.
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya.
Ili wapate kusadiki kwamba niwe uliyenituma.
Rudia mwalimu.
Nami najua ya kuwa wewe wanasikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiye uliyenituma.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Yesu kwa kinywa chake anasema kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria, wewe na mimi na hawa watu wengine, wasadiki ya kwamba wewe Mungu ulifanya nini?
Uliyenituma.
Anayetumwa anakuwa nani?
Aha. Okay.
Anayetumwa anakuwa nani?
Ni mtume ama ni mtume
Ni mtume. Aha, ndiyo imani yetu ya Waislamu kwamba Yesu ni mtume. Unayo shaka?
kabisa.
Yesu hajatumwa?
Nataka kuuliza ile swali
Subiri. Unayo shaka?
kama Yesu alitumwa.
Unayo shaka juu ya andiko? Hauna shaka.
Yeah.
Hayo maneno ni ya Yesu au ni ya Mungu?
Maneno ambayo amenena yeye alinena.
Yesu ndiye alinena. Aliponena Yesu alisema kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria washuhudia kwamba ulifanya nini?
Ulinituma. Ulinituma.
Sasa anayetumwa anakuwa nani?
Mtume ama mtume?
Mtume. Mpamalize, mpamalize.
Naendelea kusoma mwalimu. Naye akaishi kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Ndiyo.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sana miguuni na mikononi.
Ndiyo. Mpe maiki. Kwa sababu jamaa walikuwa wanataka kujua miujiza ya Yesu. Yesu kwa sababu kwa kauli yake hajaitokea kusema yeye peke yake, akataka hao watu wasadiki ni wakubali kwamba yeye katumwa na nani? Na Mungu. Wewe umesema unayo shaka, Yesu muongo mkweli, kwamba yeye katumwa na nani?
Kweli? Aha, wacha niongelelea kuhusu theolojia. Hebu anzia mstari wako wa 38 hapo hapo.
Yaani ukianzia 30, hata ukianzia 31 utabadilisha maana.
Na inasema tuanzie 38 mwalimu. Naye basi Yesu hali akigua tena nafsini mwake akafika kwenye kaburi, nayo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Ndiyo.
Yesu akasema, liondoleeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Ndiyo. Ndiyo.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe.
Ndiyo.
Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Nini? Nakushukuru. Siku wewe. Mpe
Naam.
andiko liko sawa.
Nataka tuongelelea kwamba
Sawa.
unajua tukilukaluka huko na huko tutakosa maana.
Sawa.
Maana yake alipokuwa anazungumza hivi, alikuwa anazungumza kuanzia wapi? Ni kwa nini? Ilikuwa ya kwamba huyu ni rafiki yake Lazaro ambaye alikuwa amefariki, si ndio?
Ndiyo.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Aha, baada ya hiyo ndio maana akasema ya kwamba yeye mwenyewe, yani Mungu amemtuma, si ndio?
Ndiyo.
Kwa mujibu gani? Kwa mujibu ya kwamba amfufue Lazaro, ama sivyo?
Safi. Kweli.
Ni kweli?
Kweli.
Aha.
Swali ama wasiwasi wake kwa wapi?
Unajua
Hujanijibu, bali umerudi mahali nilipokuuliza, yaani umejibu mara ya pili bila kujua umejibu mara ya pili.
nimekujibu kwa sababu
Kwa sababu tumekubaliana Yesu katumwa na nani?
shida yako ni alitumwa na Mungu, asikatai.
Ni mimi, na tukakubaliana kwamba anayetumwa anakuwa nani?
Mtumwa ama mtume?
Na umetuuliza imani yetu Waislamu tunamwamini Yesu kama nani? Umeniuliza hivyo? Kwa mujibu wa Biblia imesema Yesu ni nani?
Mtumwa. Toa andiko lingine, nitolee andiko lingine ambayo inasema hivyo ya kwamba ni mtume, ni mtume.
Ndio imani ya Kiislamu. Nitoe andiko lingine? Nikutolea andiko lingine?
Kando na Biblia, nitolee kwa Qur'an.
Brother, nikutolea andiko lingine?
Naam.
Nikutolee Qur'ani sura 3:33.
Naam.
Hebu anzia 30.
Yaani mwalimu,
Hebu anzia Qur'ani Sura ya 19 aya 33.
Inasema mwalimu 933
Hii ndio kauli ya Nabii Isa.
alayhi salam. Inasema wassalamu alayya, na naamini iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndio.
Huyo ndiye Isa mwana wa Mariamu.
Ndio.
Ndiyo kauli ya haki ambayo wanaifanyia shaka.
Mwalimu anzia juu. Na amenipa kitabu.
Na amenijalia ni mwenye kubarikiwa popote pale niwapo, na amenusia sala na zaka maadamu ni hai, na nimtendee wema mama yangu, wala kunifanyia niwe jeuri mwovu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na amani iko juu yangu.
Mwalimu, angalia. Umeanzia 20 na ngapi?
Mtoto akasema hakika mimi ni mtumwa.
Mwalimu. Aha, soma sasa.
Mtoto akasema hakika mimi ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu.
Mpe. Yesu kasema ni mtume wa nani?
Anasema pia ni Yesu.
Ha?
Anasema pa anasema huyu ni mtoto ameongea.
Huyu ni mtoto.
Sasa mtoto anaongea akasema.
Huyo mtoto anayemzungumzia ni nani?
Mtoto akasema.
Huyo mtoto anayezungumzia ni nani?
Kama vile tu mtoto wako anaweza sema. Hivyo hivyo.
Unataka mahali wamemtaja jina lenyewe?
Yesu mwenyewe akasema mimi sawa
Unataka mahali wamemtaja jina? 61:6 Qur'ani. Ziko mingi, unauliza polisi kofi, ziko mingi sana.
Na moja ngapi mwalimu?
61:6.
21:6
61 61 6.
61 61:6
Mwalimu fanya haraka, andiko la mwisho nishuke nayo bana, kwa sababu si vizuri mwalimu wangu akiwa ameketi na mimi niko hapa.
61:6 inasema baada ya billahi min shaitani rajim.
Ndio.
Na Isa bin Maryam aliposema anayo
Mpe maiki. Brother, unaposikia neno Isa ni Yesu.
aliposema naelewa
Haya. Endelea.
enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Mpe. Yesu amesema yeye ni mtume kwa watu gani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe ulikuwa unataka andiko nasema Yesu ni nani?
Kwa jambo la Mungu nabii.
Umepata hujapata? So, umepata hujapata?
Nimelipata.
Uko sawa?
Siko sawa. Nikujibu sasa. Kutoka kwangu mimi Mkristo, naamini Yesu ni nani na alikuwa nani, si ndio?
Sasa unaamini Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni
Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa subiri hapo. Ustadh Idris. Huyu bwana baada ya kujua Yesu ni nabii katumwa na Mwenyezi Mungu, sasa anasema anaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Brother, hii si mada yangu. Huko siko kwangu mimi. Wacha nikuletee mwenyewe.
No, wacha tujue na wewe ambaye nimepata.
Wacha nikuletee mwenyewe.
Wewe mwenyewe. Nataka tuzungumze na wewe kwa maana wewe ndio nimepata. Sasa no, sina shaka, sina shida lolote.
Sasa una shida na
Nataka wewe mwenyewe.
safi kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Naam.
Sisi Waislamu hatuna shida na masala ya mwana. Huyu bayo anaweza niita mimi mwanawe, lakini hawezi niita mtoto wake. Yes.
Okay. Wewe mtoto wako.
Subiri. Huyu bayo anaweza niita mwanangu, bali hawezi niita mtoto wangu. Mwanangu njoo nikutume, lakini hawezi niita mtoto wangu njoo. Lakini mtoto nilizaa mimi naweza nikamwita mara mbili, mwanangu njoo nikutume, au mtoto wangu njoo nikutume. Narudi kwako, unalo andiko Yesu ni mtoto wa Mungu kwa ushahidi?
Kabisa.
Toa
Yohana 10:36.
10:36. Haya sana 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 Ramadhani.
Yeye mwenyewe ndio anazungumza.
Likipatikana andiko Yesu mtoto wa Mungu, piga mstari na mnipatize na maji ya chumvi.
Inasema mwalimu, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu unalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Ndio. Ndio. Mpe.
Sema rudie. Aje yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Ndio. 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 Mpe. Brother, umeelewa nilichokuuliza?
Sio ni jibu yako ambayo umeuliza. Nimekwambia ni mwana wa Mungu.
Umeelewa nilichokuuliza?
No, ngoja kwanza. Si mimi nimekujibu. Nimekujibu kutoka kwa maandiko, si ndio?
Nauliza, nasema hivi, umeelewa nilichokuuliza?
Rudia jibu swali.
Nimekuuliza hivi, unalo andiko Mungu au Yesu kasema mimi ni mtoto wa Mungu?
Si ndio hili? Si ndio hili?
Ni mwana au mtoto?
Sasa swali, mtoto na mwana tofauti iko wapi?
Ni tofauti ndio hii, tofauti ndio mpe maiki. Qur'ani sura ya 2:116. Mwalimu chumtumie versi 2:116. Alafu Waislamu nirudi kwenye dakika moja tu. Zungumza haya naye nataka kuzungumza, lakini si jambo bana.
Ehe.
Kwema.
Habari ya siku nyingi.
Salama sana, mnaendeleaje?
Niko salama.
Ambia vijana wenye wametuzoea kutuibia hapa kwa pikipiki, waambie tutawashika tu. Waambie tutawashika.
Bado hujachukua moja?
Ndio ni mahali penye nimeweka naangalia.
Naam.
Tutawapata, lakini si Waislamu hawa.
Ni wa?
Na watu hata wajui Mungu.
Kweli?
Sasa Biblia inasema usiibe.
Ehe.
Na kwani Uislamu unaruhusu kuiba?
Kwani unaamini Biblia ikisema usiibe, wa uibi?
Sina amri 10 walipewa Musa.
Kwa hivyo unafuata amri 10.
Na amri 10, sina Musa alikuwa nabii.
Naam, alikuwa nabii.
Alafu
Amri 10 ziko kwa kitabu gani?
iko katika Taurati.
Qur'ani ama Biblia? Katika Torati. Kwa Biblia iko amri 10.
Lakini sasa tukitafuta Taurati hatupati.
Nakuuliza hivi kwa sababu umenitajia habari za amri 10.
Ndio.
Ulijuaje ziko kwenye Torati, Torati ambayo hujaisoma?
Brother Daudi, hebu tuende kwenye swali moja kwa moja brother.
Naam. Mimi nataka kujua hivi kwa sababu unasema unafuata amri 10, ziko kwa Torati gani?
Taurati ya Musa.
Iko wapi?
Kumbe unajua kumbe haiko.
Wewe ndio nakuuliza, umeniambia hivi.
Kumbe unajua haiko.
Swali langu ndio hii.
Sasa iko wapi? Mpe huyo.
Kidogo.
Mpe nikupe.
Yeremia 8:8 utasoma.
Mpe nikwambie iko.
Yeremia 8:8 utasoma.
Siendi kwa Yeremia. Kwani wananihukumia mimi?
Si hapo utaenda tu.
Mpe maiki. Mpe nikuonyeshe kwamba hakuna.
Swali yangu ni gani? Unajibu swali gani?
Na kujibu swali ya Taurati.
Swali sijauliza hivyo. Nimeuliza hivi.
Wewe umeniuliza kwenye kitabu gani?
Nimeuliza hivi. Umeniambia katika Torati kuna amri ngapi?
10.
Nikauliza hivi, ulijuaje katika Torati kuna amri 10 ambayo Torati wewe hujaisoma?
Mimi sikiliza brother, wacha kubadilisha mada.
Haya, jibu swali.
Wewe umeniuliza kwenye kitabu gani? Nikakwambia kwenye Taurati. Wapi kwenye Taurati? Sasa ungengoja kwanza nikutolee kwenye Taurati mahali penye iko. Wewe ukanikimbilia kwenye Yeremia 8:8.
Utoe.
Siendi huko.
Toa kwenye Torati.
Mpe wa Makabayo wa kwanza 1:54. Chukua Biblia nyingine yenye kubwa hii. Hii ingine wa Makabayo wa kwanza 1:54. Taurati iko hapo. Waislamu tufanye bidii bwana. Sasa kwa umefuta. Wa Makabayo wa kwanza 1:54 kutolea Taurati.
Siku ya 25 ya Kislevu
Tarehe 25 ya Kislevu. Unaposikia Kislevu maana yake ni mwezi wa 12 Disemba. Endelea.
mwaka wa 145
Mwaka wa 145
waliweka chukizo la uharibifu
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu, na madhabahu inapatikana kanisani.
juu ya madhabahu,
Endelea.
na katika mji wa Yahudi
Na katika miji ya Yahudi yote. Daudi, tunakuja na wewe. Endelea.
kila upande walijenga vimadhabahu
Kila upande walijenga madhabahu, ndiyo.
ya Mungu, wakavukiza vumba milangoni pa nyumba na njiani,
Wakafundisha uvumba katika malangoni,
pa nyumba na njiani, na vitabu vya sheria
ndiyo. Na vitabu vya sheria. Mpe kwanza, mpe kwanza.
walivyovipata,
Kitabu cha sheria ni kitabu gani?
Torati walichoma, si ndio?
Mpe, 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 mpe.
na vitabu vya sheria walivyovipata
Na vitabu vya sheria walipopata Taurati ya Musa
walivirarua vipande vipande,
walirarua vipande vipande, wakavichoma.
wakaviteketeza.
Endelea.
Mtu yeyote aliyepatikana na kitabu
Yoyote mtu yote alipatikana kitabu cha sheria kama Daudi,
au aliyeonekana anaifuata sheria
au waliofuatikana wanafuata sheria kama nini Boni, hao wote walihukumiwa kufa.
alihukumiwa kufa, na kama alivyoamuru mfalme.
Endelea.
Hivyo ndivyo walivyotenda.
Hivyo mwalimu, subiri. Hivyo ndivyo walivyotenda. Sasa chukua Biblia kawaida hii. Nifungulie Biblia kawaida, nifungulie Taurati. Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati ngapi?
Hapo juu wameandika nini?
Kumbukumbu la Torati.
Wameandika nini?
Kumbukumbu la Torati.
Mpe maiki.
Ana
Daudi, nataka kuwa tu sawa mimi na wewe.
Naam. Ehe.
Hapa vitabu vya sheria ambayo ni Taurati, waliopatikana nayo walihukumiwa kufanyeje?
Eh. Kuuawa,
Na vitabu vyenyewe vikafanyeje?
vikararuliwa na vikachomwa.
Ndio maana kwenye Biblia wakaandika kumbukumbu ya subiri, subiri kwanza, subiri, ngoja nitakuja.
Hauna habari kwa sababu subiri, subiri, subiri. Unajua kidogo nimekusikiza, umetoa aya unasema vilichomwa, lakini huna habari ya kwamba nabii mwingine anaitwa Nehemia, Ezra aliinuliwa na akaandika Torati.
Ndio.
Ezra 6:7.
Ezra 6:7 akaandika Taurati.
Hebu wasome usikie. Aliandika
Mwalimu
hizo zilichomwa ni sawa, lakini aliinuliwa na akaandika.
Daudi, Ezra aliandika vitabu vya Taurati, sawa?
Sikiza, acha kwanza aya hiyo.
Subiri.
Oh, unakubali? Kwa hiyo aya umeisoma?
Mimi sijabishana, sijaipinga andiko lako.
Good, good.
Kumbe Musa akapewa vitabu vingapi?
Musa alipewa Torati, sawa?
Ambaye imebeba Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Taurati.
Ehe. Naam. Ndio. Torati. Ndio.
Nehemia, msomee.
Haya, soma.
ya Mungu. Iacheni kazi ya nyumba ya Mungu, msiizuie.
Ndio.
Wacheni ili wale Wayahudi na wazee wa Wayahudi waijenge nyumba hii ya Mungu mahali pake.
Haya.
7 tena 7:6 anasema huyo Ezra alikwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa aliyokuwa ameitoa Bwana Mungu wa Israeli. Naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kama mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye.
Haya, mpe.
Kumbe hauna habari.
Kabisa.
Kumbe Ezra kaandika sheria ya Musa.
Sheria.
Hebu tusaidie Marko 13:31, alafu nikupe mic. Mimi sitaongea tena.
Haya, Marko kumi na ngapi?
13:31.
13:31. Haya.
13:31.
Lakini usikimbie nitakapokujia. Haya. Idris leo. Kesho nafikiri hata nikikula absent.
Inasema mwalimu,
Idris.
mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Sasa maneno ya mwenye kuumba mbingu na nchi, sawa?
Ndio.
Anasema hayawezi kupita. Mbingu na nchi zitatoweka, lakini maneno yake kuharibika, hapana, haiwezi pita.
Haya. Ndio. Safi. Umesoma kitabu cha Nehemia, cha Ezra.
Naam. Naam.
Sawa?
Ndio.
Huku kasoma kitabu cha Marko.
Ndio.
Mimi nataka nisome kitabu cha Taurati ya Musa. Mpe.
Soma.
Mpe.
Anayo.
Mpe. 34:5 Kumbukumbu.
Soma. Fungulia bana, wewe mwalimu wako wapi?
34:5 Kumbukumbu la Taurati.
Ngapi? 34 ngapi mwalimu?
34:5.
34:5 inasema hiyo ina a'udhu billahi minash shaitani rajim mwalimu.
Wewe.
Inasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko.
Ndio. Mpe. Brother, wametaja nani?
Naam. Musa mtumishi wa Bwana akafa huko.
Ngoja kwanza.
Nimengoja.
Musa mtumishi wa nani?
Wa Bwana,
Ambaye tumesoma kitabu gani?
kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Taurati waliompatia nani?
Musa
Mpe, mpe, mpe.
anayo.
Endelea.
Basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu kwa neno la Bwana, akamzika bondeni katika nchi ya Moabu kukabili Beth Peori, lakini hapana mtu ajuaye kaburi lake hata leo.
Ndio. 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 Mpe. Brother, swali linakuja.
Swali hapo. Naona una swali bonge sana.
Subiri kwanza. Mbona una moto?
Sina moto.
Mbona una moto Daudi?
Nimetulia.
Hivi unaniogopa bwana, na hapa kwa barabara napatana kwa nduthi.
Siwezi. Nakuogopa sana.
Musa mtumishi wa nani?
Ehe. Oh, wa Bwana, naam.
Wa Bwana.
Akafa huko. Shindwe katika jina lake. Imerudi, imerudi.
Utashindwa wewe. Musa ndio mtumishi wa Bwana.
Naam.
Na Musa ndiye alipewa Taurati.
Ni Kweli.
Huyu Musa alipokufa akazikwa mahali bondeni, asijue mtu yoyote.
Ehe. Eh. Naam.
Sawa?
Naam.
Musa amekufa na Taurati kuanzia 5 Musa amekufa, 6 amezikwa.
Naam. Ehe. Ni kweli. Ehe. Eh.
Nani aliandika 7, 8, 9 mpaka 10?
Yoshua 26:24.
Daudi, nisikilize.
Nimeshika swali lako, unauliza hivi, nani kaandika kifo cha Musa wakati Torati ni ya Musa?
Sikilize kwanza. Sikiliza Daudi. Daudi. Huyu Musa ndiye amepewa Taurati.
Naam.
Alafu huyu Musa ndiye amekufa. Alafu Musa baada ya kufa kuna mtu mwingine anakuja apewa habari za Musa, anaendelea kuandika habari za Musa wakati Musa ndiye amepewa kitabu.
Acha nikusaidie ndugu yangu. Najua hii.
Haya, msaidie na Daudi na Idrisi hapo.
Haya, kwanza tusomee 20 Yoshua msomaji 26:24. Hiyo kitabu tu next hapo ulikuwa.
Ngoja kwanza we Daudi, Yoshua.
Acha isomwe kwanza mwalimu.
Wewe tulia, wewe usitupangie na pikipiki yako hiyo. Subiri hapo.
Sikupangi mwalimu. Ameuliza swali.
Hebu peana maiki kwanza.
Au nipeane kwanza?
Peana kwanza.
Anayo basi.
Na uende ukakosa sasa. Hapa sio kwa bodaboda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi.
Yaani wewe anataka atupangie vile anavyotaka. Wewe huna heshima. Juzi nilikwambia. Si unakaa kanisani huko nyuma ukipiga makofi. Sisi tunakuheshimu, tunakupa maiki, tulia. Mpe sasa.
Mwalimu, naona unalalamika sasa nashangaa.
Unatetea nini wewe? Asilalamike, wewe unatetea nini? Unachotetea
Kwanza kazi ya bodaboda ni kazi halali.
ni safi kabisa, hata mimi nakuamini.
Sawa. Na unakula jasho yako, ni kazi nzuri, unaona?
Tena vizuri sana. Sema nyinyi ni adui wa ndugu.
Ile kazi ambayo nasema hivi.
Unatetea nini sasa? Unatetea nini?
Mwalimu alipokuja hapa ndio nasema hivi.
Unatetea nini? Au siseme wewe unachotetea nini?
Mwalimu anasema amesoma amri 10 katika Torati.
Hebu peana kwanza. Ndio nini?
Akanitolea aya Torati ilichomwa. Nikawa najiuliza, alisoma Torati gani ambapo ilichomwa? Nikajua kumbe Ezra aliandika hiyo Torati, ndio kwa maana alisoma.
Alisoma Taurati, mpe 5:44 Qur'an.
Haya, anayo. Haya, soma.
Hiyo ndio amesoma. Wewe unakuwa na spidi sana bana. Watu wa nduthi hao. Mbio mbio kila wakati, adui wa jambo. Hatuendi hivyo. 5:44.
Inasema nini?
Anachotetea kwanza hakijui. Yaani yuko hapo, anachotetea hakijui. Namrudisha tena, unatetea nini? Hajui. Inasemaje?
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Harakisha.
Hakika tuliteremsha Taurati.
Subiri sasa. Ama rudia tena.
Hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozo na nuru, ambayo kwayo manabii waliojilazimisha kwa Mwenyezi Mungu waliohukumu Mayahudi.
Aha. Safi. Asante.
Hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozo na nuru,
Aha. Mungu anasema ameiteremsha Taurati. Tena Taurati yenyewe iko na uongozi, tena iko na nuru. Endelea.
ambayo kwayo
Kwa hiyo Taurati,
manabii waliojilazimisha kwa Mwenyezi Mungu waliohukumu Mayahudi,
aha, ndio hapa manabii walitoa hukumu, lakini hukumu yenyewe kwa Mayahudi. Endelea.
na watao na maulama pia walihukumu kwa hiyo Taurati.
Ndio. Mpe sasa.
Anayo
Hebu kabla hujaongea, wataka tuende mwendo wa kubishana ama kuelimishana?
Naam. Hakuna mtu anabisha mwingine. Mimi sioni mtu ambaye itakuwa bora.
Nataka tuweke mkataba wewe na mimi. Tuweke mkataba.
Itakuwa bora zaidi.
Wataka tuteremke kwa ubishi tu ama tutoe mafundisho tuwape faida watu?
Na mimi sioni mtu ambaye anabisha.
Narudia kwako Daudi kwa mara nyingine. Nataka tuweke mkataba wewe na mimi.
Ehe.
Twende kwa ubishi peke yake ama twende kwa mafundisho tufaidishe watu?
Kama desturi ilivyo, twende kwa mafundisho.
Hebu naomba kiti kimoja. Kiti kimoja. Daudi, jamani, kama mshamuelewa, ni watu wamekuja kubuy time hapa.
Hakuna kubai time.
Mimi nakuelewa, wewe umekuja kubuy time.
Sasa
Hebu mpe dada kiti. Hebu dada yangu kaa hapa. Dada hebu pita hapa. Kaa tu hapa dada yangu mzuri, mtoto wangu, mjukuu wangu, kaa hapa. Daudi kaka, hebu kidogo tu. Daudi nenda pale dakika moja. Kidogo tu. Kidogo tu dakika moja. Si unaona ba? Rudia aya Qur'ani tumjue lengo lake hapa. Rudia tena aya Qur'ani.
niko sawa, niko sawa.
inasema mwalimu, hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozo na nuru,
Ndio. Aha. Mpe maiki. Hiyo ni Qur'ani.
Naam.
Hata kama huiamini.
Ehe.
Sisi tunaamini Qur'ani.
Naam.
Qur'ani Mungu anasema ameteremsha nini?
Torati.
Kwa hiyo kumbe ndani ya dunia hii Mungu kuna kitabu alikiteremsha.
Ehe.
Kinaitwaje?
Torati.
Unaamini hiyo?
Si ndio, siko?
Asante. Twende sasa, ehe. Endelea na aya. Inasemaje?
ambayo
Kwa manabii waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Enda 48 hapo hapo.
48 sema mwalimu.
Hapo hapo.
Baada ya billahi min shaitani.
Amesema ni kuelimishana. Twende sasa.
Na tumekuteremsha kitabu kwa ajili ya kubainisha haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama hayo ndio yaliyoharibiwa au ndio yaliyosalimika.
Asante. Ehe. Ndio. Twende. Asante.
Basi wahukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
Ehe. Subiri, mpe tena. Kumbe Mungu ameteremsha vitabu ndani ya hii dunia yetu.
Ehe. Naam.
Kitabu cha kwanza kimeitwa na jina la Taurati, kisha kuna kitabu cha Injili, kisha kuna kitabu cha Zaburi, na mwisho kabisa tunaamini sisi Waislamu kuna kitabu kinaitwa Qur'an.
Ndio. Ehe. Ehe.
Ni vitabu vimetoka kwa nani?
Naam. Vitabu ambazo umezitaja za kwanza tatu nakubali, kitabu cha mwisho mimi sikikubali.
Vimetoka kwa nani? Ehe. Sasa mpe maiki, hakubali cha tatu.
Haya.
Sasa sisi hatukulazimishi kukubali Qur'ani, wewe hatukulazimishi. Kaa hivyo hivyo. Hebu mpe dada.
Bana.
Si tukulazimisha kukubali Qur'ani ili iweje? Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe nawe pia.
Unaitwa nani dada, mtoto wangu, mjukuu wangu?
Pressure.
Precious. Jina la kizungu sio?
Ndio.
Hebu ongea na maiki. Jina la kizungu.
Ndio.
Wewe mwenyewe mzungu.
La.
Lakini jina ni?
Ya kizungu.
Asante sana. Kwanza Precious ni mjukuu wangu. Nikiongea na wewe naongea na mjukuu wangu. Sawa eh? Japo mjukuu na babu huwa wanataniana, lakini kwa mikutano yetu ya kidini tunazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwanza nikukaribishe katika mkutano wetu, kuwa free, jisikie uko nyumbani. Hao wote ni ndugu zako hawa kibinadamu. Sote sisi, mpe hiyo dakika moja tu, sura ya 49 aya yake ya 13. Sote Boni, utarudi pande hii. Boni rudi pande hii. Hebu mpishe mjukuu wangu Boni. Leo sisemi lolote, maana nikisema tu Boni anaanza na mimi. Boni, mpishe mjukuu wangu aone.
49
Mpishane tu Boni, mjukuu wangu aone. 49:13 Qur'an.
13 nasema, enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote.
Ndio. Ehe. Hebu rudia tena taratibu hiyo aya.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Safi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Asante.
Enyi watu,
Mpe mjukuu wangu. Mungu anaongea na watu, sio? Anahakikisha. Kwanza nikuulize kitu kidogo mjukuu wangu. Ushawaiona Qur'ani?
La.
Leo ndio mara ya kwanza una macho yako yanakumbana na Qur'ani.
Naam.
Hauna rafiki yote Muislamu?
Naam.
Hakuna.
Naam.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unaona Qur'ani.
Ndio.
Inna lillahi. Waislamu hapa tulaumiwe na tukubali sisi tuingie lawama. Uko na miaka ngapi mjukuu wangu?
19.
19. Wewe sasa kitambulisho si unacho? Si tayari umepata kitambulisho?
Naam.
Na Mungu akijalia pia kunaweza fanyika jambo, sio?
Ndio.
Umri si unakuruhusu?
Ndio.
Lakini chunga huyo aliyotoa simu yake huyo, asianze na 07 akakusogezea. Boni, tulia hapo hapo. Sasa hujawahi kuona Qur'ani maisha yako.
Ndio.
Wewe injilisti, usiweke mzaa.
Boni, siweki mzaa.
Na unajua.
Basi hapa ni hapo nataka kusukuma hapo. Tulia hapo hapo. Ama Boni ukaka. Huwa tunaongea sana na Boni, sio eh? Mimi najua mahali anawapata hapa. Kama sio kanisani kwenye mikutano yetu. Na leo haturuhusu. Sasa dada anasema hajawahi kuona Qur'ani. Kwa mara ya kwanza ndio anaona Qur'ani. Nikasema Waislamu hapa tulaumiwe. Kwa sababu Qur'ani peke yake ndio kitabu ambacho kimebaki salama katika dunia yetu. Hasa ikiwa ndani ya dunia kuna watu mpaka leo ako na miaka 19, moja moja 19 hajaona Qur'ani, na sisi tuko tu. Itabidi tuzunguke vijijini huko, tuwaite watu tuwaambie hiki ndio kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake. Hivi vitabu vyote mnavyoviona hivi ni ujanja ujanja tu wanadamu. Hilo ni jukumu letu sisi Waislamu. Hebu rudia aya Qur'ani sasa.
ainasema mwalimu, enyi watu,
Safi. Mpe mjukuu wangu. Mjukuu, wakitajwa watu, wewe si ni mtu na mimi si ni mtu, na mwenye kunilalamikia hapo si mtu, na hao wote si ni watu.
Naam. Ndio. Ndio.
Asante sana. Hebu sikiliza kauli ya Mwenyezi Mungu. Endelea sasa. Twende.
enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu.
Aha. Ndio. Hebu mpe mjukuu wangu. Mjukuu, Mungu anasema, enyi watu, hakika watu wote wametoka kwa mwanamume mmoja tu ambaye ni Adam. Si ni kweli?
Ndio.
Sisi sote tunaitwa wanadamu kwa sababu baba yetu ni mmoja ambaye ni nani?
Ndio. Adamu.
Adamu. Sikiliza Qur'ani inasemaje, twende.
Na yule yule mwanamke mmoja Hawa.
Mpe tena. Kisha kuna mama yetu, sisi Waislamu tunamwamini na nyinyi Wakristo mnamwamini. Huyo mama anaitwa nani?
Hawa.
Kumbe sote tumetoka kwa Adam, sio? Kisha mama yetu anaitwa nani?
Hawa.
Hawa. Sikiliza Qur'ani dadangu, twende sasa. Kisha kuna mtu anabana pua, siamini Qur'ani. Sikilize Mwenyezi Mungu anasema nini katika mfumo wa Qur'ani. Aha. Wewe baki kubana pua uamini Qur'ani. Sikiliza hiyo. Aha.
Na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali,
Mungu anasema ametufanyia mataifa na makabila. Mpe msichana wangu. Mungu anasema ametufanyia mataifa, sio?
Ndio.
Kisha baada ya mataifa Mungu katufanyia makabila, si ni kweli?
Ndio.
Kwani Kenya hii, Kenya si ni taifa?
Ndio.
Tanzania si ni taifa?
Ndio.
Uganda si taifa?
Ndio.
Kisha Mungu ametutengenezea makabila. Kwa hiyo ndani ya Kenya yetu si kuna makabila?
Ndio.
Mnasema yako mangapi hapa? Kenya kuna makabila mangapi? Nani anajua? Kabila moja moja, kuna mtu anasema 5. Ziko ngapi? 45. Watanzania tumewapiga vizuri 128. Kisha tumewasaidia moja hapa la Wamakonde, tumesema hiyo ongezeni katika idadi yenu. Makabila 45. Mwenyezi Mungu anasema amejalia mataifa na makabila. Endelea. Ehe. Safi.
makabila mbalimbali ili mjuane.
Lengo la Mwenyezi Mungu tupate kujuana. Endelea.
Basi sio mkajeliane.
Ni makosa kumkejeli mtu kwa kabila lake. Endelea.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu
Hakika katika watu mwenye kupata heshima zaidi ni nani?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika ninyi.
Hebu mpe msichana wangu. Umesikia Qur'ani dadangu?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu amejalia makabila na mataifa, lakini lengo la Mwenyezi Mungu kuwepo na makabila na mataifa ili watu wapate kujuana tu, sio kukejeliana. Ni makosa kumkejeli mtu kwa taifa lake ama kwa kabila lake, lakini pia mwenye kupata heshima zaidi mbele yake Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mwenyezi Mungu. Umesikia Qur'ani dadangu?
Ndio.
Kumbe sote tumetoka kwa Adam. Ndio nikakuita mjukuu wangu kwa heshima na wewe ukaja, kwa sababu wote ni wanadamu, si kweli?
Ndio.
Unaonaje mkutano wetu wa kidini? Mkutano uko sawa?
Ndio.
Wewe ni dini gani?
Kristo.
Mkristo, na mimi ni Muislamu. Sawa eh? Tena Mungu anaheshimu sana Wakristo. Ndio unaona mtu akisema haamini Qur'ani, kwanza unamwangalia mtu huyo kichwa chake kizuri, kwa sababu ni Qur'ani peke yake iliyowaheshimu Wakristo na kuwataja Wakristo kwa uzuri. Lakini hicho kitabu mtu anasema na kiamini, hakijawahi kumtaja Muislamu wala Uislamu kwa andiko. Hebu 5:82 Qur'ani ni kuonyesha heshima ya Qur'ani kwa watu, na Qur'ani ndio kitabu ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na kwa sababu kimetoka kwa Mungu, Mungu anawatambua Wakristo, anawatambua Waislamu wenye dini na wasio na dini. 5:82, harakisha tufundishe watu sisi. Wewe baki siamini Qur'ani. Twende 5:82 Qur'ani inasemaje?
82 nasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina.
Aha. Ndio. Aha. Hebu hapo umeenda sana, spidi 100, rudia tena.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi
Safi. Aha. Ndio. Ni watu gani? Hebu mpe msichana wangu. Mungu anatangaza uadui katika Qur'ani, anatutangazia uadui kati ya nani na nani hapo? Kama umemuelewa, kama hujaelewa tunarudia.
Waislamu na Wayahudi.
Naam, Mungu anatangaza uadui baina ya Uislamu na nani?
Wayahudi.
Kwa hiyo kumbe Mayahudi ni maadui wa Uislamu kwa mujibu wa Qur'ani, si ni kweli? Hebu sikiliza Qur'ani inasemaje?
na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Endelea.
Na utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu
Na utawaona watu ambao wako karibu sana kwa urafiki na sisi Waislamu ni wakina nani?
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ni wale wanaodai mpe. Mungu anatangaza urafiki kwamba kuna watu wako karibu sana kwa urafiki na sisi Waislamu ni wakina nani?
Wakristo.
Kumbe Wakristo na Waislamu ni nani?
Rafiki.
Marafiki.
Unaonaje raha ya Qur'ani? Iko poa sana. Si unaona Mungu anatutangazia kwamba Wakristo na Waislamu sisi ni marafiki. Ndio unaona tunawaita jamaa zetu katika binadamu, kila siku wanakuja. Na hao kanisani hawana nafasi ya kupewa maiki, ni wapiga makofi huko nyuma, lakini kwa huruma yetu tunawapa chombo kinaitwa maiki, na mitambo yetu inaonyesha, baadaye wanaonekana dunia nzima. Wakati wakiwa kanisani wako kule nyuma wakipiga makofi tu basi, kwa sababu ni marafiki, tunawapa maiki na wao wanazungumza, na mtu anasema siamini Qur'an, baadaye tunamwambia ni sawa, kwa sababu ni rafiki yetu. Mungu anatangaza urafiki. Hebu endelea na aya ya Qur'ani. Aha. Safi.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao
Hao ni kwa sababu wako miongoni mwa Wakristo.
wanavyoni na wachao Mungu,
Mpe sasa. Kumbe miongoni mwa Wakristo kuna wanachuoni. Unajua mwanachuoni? Wasomi. Kumbe miongoni mwa Wakristo kuna wasomi, sio? Wewe si umeenda shule mpaka form ukamaliza ukasonga kidogo mpaka,
Naam. Four. Naam. Ndio. University.
si unaona sasa? Yaani Qur'ani inatambua wewe umeshafika university.
Naam.
Namba usipeane hapo, nitakwambia sasa. University umefika.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu kumbe anakutambua hata wewe ni msomi, umeenda shule, sio?
Ndio.
Endelea na aya ya Qur'ani. Aha.
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Ndio. Ndio. Mpe. Kuna sifa nyingine hapo. Wakristo hawatakabali. Hili neno kutakabali, unajua maana yake? Hawana kiburi. Ukimwona mtu ni Mkristo wa kweli hana kiburi. Wewe uko nacho kiburi?
La.
Uko na kiburi? Huna. Ndio maana nikakuita hapo kwa heshima, si umekuja ni kuonyesha nafsi yako haina nini.
Ndio.
Ungekuwa na kiburi ungekuja? Usingekuja. Mungu anawatambua Wakristo hawana kiburi. Endelea. Aha.
wakijua haki haki.
Wakijua nini? Mpe. Wakijua nini Wakristo?
Haki.
Huifanyeje?
Kuifuata.
Unaijua haki mwanangu?
Ndio.
Haki unaijua?
Ndio.
Nini haki?
Right.
Kizungu, Kiswahili yake? Haki ni kitu gani? Kwa sababu ili upate haki kwanza uzungumze ukweli. Hata kotini, unaenda kotini kujizungumzisha, unataka haki yako. Ili uipate haki, kwanza zungumze ukweli. Koti ikiona ukweli wako inakupa nini sasa?
Haki.
Haki. Mungu ametangulia haki. Unaijua haki? Bado mpo hiyo 3:19 Qur'an. Haki haijui. Haki lazima ipatikane kwa kila mwanadamu, anataka haki yake. Mke kwa mume anataka haki, mme kwa mke anataka haki. Katika maisha inatakiwa haki, lakini haki anayozungumza Mwenyezi Mungu ameweka wazi katika sura ya 3 aya yake ya 19. Anasemaje?
Inasema mwalimu, bila shaka
Safi. Mungu anatuondoa shaka, anasema bila shaka.
dini ya haki
Kumbe kinachozungumzwa pale ni dini, dini ya haki.
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Mpe. Mungu anazungumza kwamba kuna dini ambayo ni haki mbele yake Mwenyezi Mungu. Ni dini gani hiyo? Ulishawahi kuambiwa maneno hayo kwamba Uislamu ni dini ya haki?
La.
Leo tunakuambia kwa hisani kwamba Uislamu ni dini ya haki. Unaonaje Uislamu?
Sawa.
Uko sawa kabisa? Umri wetu unakuruhusu kujifanyia maamuzi kwa raha zako.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza kujiunga na Uislamu kwa hiari yako
La.
bado.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni wa kanisani.
Ndio.
Nini kinakufanya usijiunge na Uislamu? Kitu gani labda kinakuzuia? Labda mavazi, ukasema hiyo kujivalisha hiyo na nikaonekana kwamba nimevaa nguo mpaka chini, ama nywele yangu ninapoenda tauni nikatengeneza vitano kisha niifunike. Unaona vitu kama hivyo. Nini kinakuzuia usiwe Muislamu?
Kila mtu na dini yake na kila mtu kenye ameamini.
Kile umeamini wewe. Kwa hiyo wewe pia una dini yako.
Ni kenye kila mtu ameamini na kwa sawa na
Nakubali na wewe. Nasema kumbe wewe una dini yako, sio?
hakuna mtu mwenye ako na dini.
Mpe hiyo 5:3 Qur'ani. Sikiliza vitu hivyo. Anasema dada, hakuna mtu ako na dini yake. Kwa hiyo kila mtu akisema ana dini kwa mujibu wao, Anaenda makosa. 5:3, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Nasemaje?
Inasema mwalimu, leo nimekukamilisheni dini yenu
Safi, sikiliza hiyo. Aha. Mungu anasema leo amekamilisha dini yake, ndiyo.
na kukutumizieni neema yangu.
Mpe. Kumbe Mungu ametimiza nini? Rudia tena.
Leo nimekukamilisheni dini yenu
Aha. Mungu anasema leo ameikamilisha dini yetu.
na kukutumizieni neema yangu
Endelea. Mpe. Mungu anaitimiza nini?
Ndio.
Neema ya nani?
Yake.
Yake Mungu, sio?
Ndio.
Maliza sasa. Aha.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Na nimetoa upendeleo. Mpe sasa. Mungu anatoa upendeleo kwamba Uislamu uwe nini? Ama arudie tena,
Uislamu.
uwe nini?
Dini yetu.
Kwa hiyo sisi dini yetu ni, na nyinyi mna dini,
Uislamu. Sisi ni Wakristo.
dini yenu. Kwa sababu ukisema Wakristo unamaanisha watu, ukisema Waislamu unamaanisha watu, ukisema Muislamu unamaanisha mtu, ukisema Mkristo unamaanisha mtu, lakini ukisema Uislamu unamaanisha dini. Na nyinyi mna dini yenu.
Kuna makanisa tofauti tofauti.
Hatuongei majengo, nasema imani.
Imani.
Nyinyi mko na dini yenu, imani yake, si ndio?
Kila mtu na imani yake. Ndio.
Lakini dini yenu mko nayo
Sisi ni Wakristo.
watu, dini yenu
Sisi ni Wakristo.
watu, dini yenu,
Ni imani yetu.
imani yenu, dini yenu.
Ndio.
Nyie mna dini ama hamna? Mfano sisi ni Waislamu watu, si ni kweli?
Ndio.
Na wewe ni Mkristo mtu, na mimi Muislamu mtu, lakini mimi nina dini yangu inaitwaje?
Ndio. Ndio. Uislamu.
Na wewe si una dini yako inaitwaje?
Ndio. Niko na imani yangu.
Huna dini.
Niko na imani.
Imani unayo, lakini dini mtu, imani mtu, imani yako inaitwaje?
Mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo. Niko na imani yangu. Mimi ni Mkristo.
Mtu. Sawa?
Ndio.
Si wewe ni mtu, dini yako inaitwaje?
Ndio. Ndio. Ninaamini Yesu.
Unaamini Yesu tu basi. Baada ya kumwamini Yesu basi, mpe sasa huyo 5:2 Mika asema anamwamini Yesu.
Ndio.
Hiyo haina shida, hata mimi namwamini. 5:2 Mika namwamini, sina shida. Msikilize huyo sasa. 5:2 Mika. Subiri wewe Daudi na koti lako la pikipiki hilo. Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. 5:2 Mika. Inamuuma Daudi. Wewe uko na time ya kubishana, sisi tuna time ya kufundisha. Mika 5 andiko lake la pili.
Bali
Hebu kwanza mpe maiki mjukuu. Mjukuu wangu, unaamini Biblia
Ndio, naamini Biblia.
kabisa?
Naamini.
Kile kitakachosomwa na Biblia unaashaka nacho?
Hapana.
Chochote kitakachosomwa na Biblia utaamini bila kubishana?
Ndio. Siwezi bishana.
Hebu subiri sasa nikuone kama utabishana. 5:2 Mika.
wewe Bethlehemu Efrata, ulio mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Aha. Safi. Endelea. Kutoka kwako wewe. Wapi? Mpe. Kutoka kwako atatokea mtawala, sio? Kutoka kwako atatokea mtawala, sio?
Ndio.
Huu utawala wake mtu huyo atakayetokea utakuwa wa sehemu gani?
Israeli.
Unaamini hiyo?
Ndio.
Asante sana. Hajatajwa mtu. Sawa eh? 5:31 Matendo ya Mitume. Hajatajwa mtu, na tusiongeze mtu ambaye hajatajwa hapo. Sikiliza mafundisho kisha uangalie kama unaweza kuyapata mahali kwengine isipokuwa kuja katika chuo cha Nabii Muhammad sallallahu. Hapa ndio kuna uwazi na ukweli, bila ubabaishaji. Anasoma maandiko vile alivyo na anatafsiriwa vile alivyoandikwa. Soma andiko 5:31.
Matendo ya Mitume ngapi mwalimu? 5:31.
Changamsha mkono.
Inasema mwalimu, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Aha, ndio. Aha, kuna mtu Mungu mwenyewe kamtukuza, tena kamtukuza kupitia mkono wake wa kuume, ndio.
awe mkuu na Mwokozi,
Tena mtu huyo ako na cheo, kwanza ni mkuu, kisha ni mwokozi. Endelea,
awape Waisraeli toba, awape Waisraeli toba, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
rudia tena mara ya mwisho. Na nini? Mpe sasa mdogo wangu, mwanangu, mjukuu, umesikia hivyo? Kuna mtu ni mkuu, sio?
Ndio.
Na ni mtawala, tena Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, lakini kuna kitu anawapa Waisraeli, toba Na msamaha wa nini?
Ndio. Wa dhambi.
Huyo mtu unamjua?
Yes.
Yesu. Kwa hiyo Yesu katumwa wapi?
Mwana wa Israeli.
Adhana ishafika. Hebu nikuombe mdogo wangu, mwanangu, mjukuu wangu, kesho unaweza patikana maeneo haya? Mungu akipenda unaweza patikana?